Hapa kwa vigezo vifuatavyo. Kwanza, kwa kuwa mna imani, dumuni katika imani. Pili, kwa kuwa mna mshikamano, dumuni katika umoja.
Amina. Amina.
Tatu, kwa kuwa mna ukarimu.
Amina.
Bila ukarimu wa kila mmoja, kanisa hili halingejengwa.
Amina.
Dumuni katika ukarimu, na Mungu azidi kuwabariki na kuwalinda. Katika mahubiri yangu nilitoa maelezo kuhusu maana ya kutabaruku. Kwa hiyo kanisa lenu limetabarukiwa, limewekwa wakfu, na mtu yeyote mwenye uelewa wa kanisa Katoliki akiingia ndani ya kanisa hili atabaini kwamba ni kanisa lililotabarukiwa, ni mahali patakatifu. Na utakatifu wa kanisa hili utadhihirishwa na mambo manne yafuatayo. Kwanza, altare hii ambayo inamwakilisha Kristo. Pili, kuta zilizopakwa mafuta ya krisma na ambazo zinaashiriwa, zinabeba kiango cha mwanga. Kristo ndiye mwanga. Tatu, kuna ambo, meza ya neno. Lipendeni neno la Mungu.
Amina.
Mtakatifu Jerome ametufundisha asiyelijua neno la Mungu hamjui Kristo. Naomba mrudie. Kama wewe hulijui neno la Mungu, humjui Kristo. Na kama humjui Kristo, unasakamwa na utapiamlo. Utapiamlo wa kiroho, sivyo?
Ndiyo.
Je, ni jambo jema kusakamwa na utapiamlo wewe mtu mzima?
Hapana.
Utapiamlo usikunyemelee hata mara moja.
Amina.
Kwa hiyo penda neno la Mungu, soma neno la Mungu, sali neno la Mungu, tafakari neno la Mungu. Na jambo la nne ni kuwepo tabernakulo ambayo tumeibariki na ndani yake tumeweka Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo mtakapokuja hapa mtaona taa inawaka, iko hapa. Mtaona taa inawaka ikiashiria uwepo wa Kristo ndani ya kanisa hili. Sasa usije kinyamuki kinyamuki, kaingia kanyemelea kitu na kuketi haraka. Ukiingia hapa, mwabudu Yesu Kristo, Bwana na Mungu wako. Piga goti kwa heshima na adabu, mwambie Yesu, Ee Yesu, ninakuabudu, ninakuheshimu. Ee Yesu, ninakuabudu, ninakushukuru kwa kuwa umeukomboa ulimwengu kwa msalaba wako mtakatifu. Haya manne yafanye mseme na sisi Bwana tuko vizuri ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Sasa kwa kuwa mmeyapatia hayo, napenda muwe na kitambulisho. Nimewaandalia hati rasmi kwamba kanisa hili limetabarukiwa. Nimewapa nakala mbili za hati hiyo. Sasa namkabidhi paroko wenu. Kwa bahati mbaya Ya pili ataamua anaitundika wapi ili muweze mkawa mnaiona. Na nakala nyingine itakuwa kwenye masijala ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Karibu.